Lakini kadhalika tunamuomba Allah atukinge kwa kusema na'udhu billahi min tariqil maghdubi alayhim, waliotuletea mifumo hii. Twajikinga kwa Allah kutokamana na kuifuata njia ya wale walioghadhibikiwa na Allah ambao ni Mayahudi, na ndio wakala wakubwa wa haya mabalaa, na wakawa wanailenga miji ya Waislamu. Wa hadhihi aljazira mustahdafa, alimahu man alima wa jahilahu man jahil, aelewe atakaelewa na ajitie upumbavuni asiyeelewa kwamba jazira hii imelengwa, imekusudiwa. Waila yani wakawa wastaajabu, kipi kimewakumba Wazanzibari? Kipi kimewakumba Wazanzibari? Leo hii kwenye mawio, akha anambia amesikia huko Pemba mzee mmoja amemfanyia mabaya mtoto wake mwenye umri wa miaka 7. Leo jazira mustahdaf, kuna nini? Kuna kitu gani hapa? Mbona kila siku huku Pemba? Mzee inasadikiwa kwamba wametaja ana wake watatu, wawili wamejifungua wana watoto, mmoja amemtoroka ameenda kwa ubara, kamdhalilisha mtoto mwenye umri wa miaka 7 wake mwenyewe. Sasa nini? Jazira mustahdafa. Na wasipoamka Waislamu min ghaflatihim, kutoka kwenye kughafilika kwao, bali kujighafilisha kwao, jambo litakuwa bora ya jana, bora ya jana, bora ya jana. Na kwa nini jambo lisiwe hivyo? Na aliyesema hayo ni Anas ibn Malik, kama alivyotaja al-Imam al-Bukhari kwamba ma min yawmin yamur illa walladhi yaji sharrun minhu, hakuna siku ipitayo ila inayokuja ni mbaya zaidi, ila an talqaw rabbakum, mpaka ile siku mtakutana na Mola wenu. Alafu mwisho akasema sami'tu hadha min nabiyikum, nimeyasikia haya kutoka kwa nabii wenu. Bora ya jana, bora ya jana, bora ya jana. Kwa nini wengine wanawalawiti vichanga? Na nyingi ya habari mnazo wenyewe, na wako watu ambao wanayasharidia hayo na wanafahamika na wanajulikana, lakini kuna hali ya kuhofia muhali. Tuna hali ya kuhofia muhali, ilhali dini yateketea, sharia za Allah zachezewa, dini ya Allah yadhalilishwa na watu wenye ngozi zetu na lugha yetu, wanafanya ufisadi katika ardhi. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Allah hapendi uharibifu. Na ndio maana kama hawa kwenye sheria ya Kiislamu adhabu zao ni kali kabisa. Innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fi dunya, wapate fedheha duniani. Ndivyo anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni zajar na rad' kwa atakayetaka kufanya mithili ya yeye, awaidhike kwa tendo la mwingine alilofanyiwa. I'tabir bighairik kabla an ya'tabira ghayruka bika, chukua ibra kwa mwenzako kabla mwenzako hajachukua ibra kutoka kwako. Hawa wafanywe kuwa ni ibra na mazingatio.